Bado klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kusuka mipango mipya pamoja na mbinu hatari zaidi ambazo zitawasaidia katika michezo ijayo, na hii imeweza kuwekwa wazi na msemaji wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Ahmed Bin Ali ambaye amekuwa akitupa taarifa pamoja na kutupa maarifa kuhusiana na kila jambo ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na timu ya wekundu wa Msimbazi. Nikiongelea Simba ni miongoni mwa vilabu vya soka ambavyo heshima, taadhima pamoja na kila burudani inapatikana klabu ya Simba, na ndio maana mashabiki zake wamekuwa wakichoshwa ama kukasirika pale ambapo wanaona kwa bahati mbaya ikitokea timu ya Simba imetereza ama kufanya vibaya kidogo. Na mimi nikukaribishe katika kurasa hizi za michezo na burudani. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kujiunga nasi hapa ili usipitwe na kuachwa na taarifa za kimichezo kama hizi. Jambo la kufanya wewe ni kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto za burudani na michezo hapa. Klabu ya Simba mara baada ya kuweza kupoteza baada ya kupachikwa bao moja lile kwa sufuri, tuliona maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki pamoja na wachambuzi wa soka. Kila mmoja amekuwa akichambua kwa namna yake na kuiweka swala hili kwenye mitazamo ya kiyeye kama yeye mwenyewe, kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakilichukua swala hili huenda ni kama uzembe wa wachezaji, wengine wamelichukulia kwamba kocha hatufai. Kama unavyojua mashabiki, kila mmoja anakuwa na maneno yake na anazungumza kile ambacho yeye anakijua kwa wakati husika. Lakini mimi nikwambie kwamba mchezo wa soka ndivyo ulivyo. Kuna wakati unakaa sawa na kuna muda kidogo utateleza na mambo mengine yataendelea, na hivi ndivyo ambavyo vitu jinsi vilivyo na mienendo yake ndivyo ambavyo inakuwepo. Sasa mimi ni kukaribishe zaidi tena katika kulielezea ama kuliweka mezani hapa swala la ambalo Ahmed Ally ameweza kulizungumza kwa kuwataka wadau pamoja na mashabiki wa Simba kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho wanaona kwamba hawakufanya vizuri, na hii inatokea aidha ni kwa bahati mbaya ama ni mifumo ambayo haikukaa vyema, lakini ahadi ni nyingi na anatoa sifa kwa mashabiki wote ambao wameweza kuhudhuria kwenye mchezo ule, lakini kwa wote ambao wameweza kuendelea kuisupport na wale ambao wamekuwa wakitoa moyo kwa wachezaji. Hilo ni jambo jema na ndivyo ambavyo kimsingi inatakiwa iwe.